Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you are watching from. Kama kawaida, it's your girl Doreen. Kama wewe ni mgeni, remember to subscribe, remember to like, remember to share. So guys, hata hii video sikuwa nifanye leo ni Sunday. So ukienda church, ombea mwenzako, ombea adui, ombea kila mtu, rafiki, jirani. So guys, nimefanya hii video kwa sababu before niendelee na mambo yetu ya kawaida, kuna huyu jamaa anaitwa Director Lee, mnamjua vizuri kama wewe ni fan wa Senior Dave unayemuelewa. Na huyu Director Lee alikuwa anaitwa Dante, alikuwa director wa kwanza kule kwa Senior Dave, si wa kwanza but alikuwa director kwa Senior Dave. Na juzi tulikuwa naye live na bado tulikuwa naye live kule kwa Malaika, so mnamjua nikisema hivyo. Na mnakumbuka akisema kuna watoto alirescue, aliokoa, walikuwa wamekidnapiwa, na wale watoto wakati aliwachukua aliwaongeza kwa watoto wao as in siblings. Ako na sibling wadogo, alafu plus wale watoto ambao alirescue anawalea pamoja. So walikuwa wameenda ushago, alikuwa anaenda kuangalia juu he's the one who is taking care of them, na maybe akuje na wao. So wakati alienda akufika mahali, I think sijui ni nini ilifanyika njiani, cause niliona amepost nini status. Hata hakupost status, alinitumia WhatsApp. Kuna vitu zenye alinitumia WhatsApp and I was like, what? Kuna gari yenye walikuwa wamehire, na hiyo gari wakati waliondoka nayo walifika njiani, gari ikapata accident, na wakati ilipata accident waliumia, wale ambao walikuwa ndani plus yeye waliumia. So hata alinitumia text akaniambia haizi fanya video, as in haizi post, haizi ingia live, so yuko hospitali na ako hospitalized, ikiwezekana nimsaidie. Na mimi sina namna yote guys. I think mi namna inaweza msaidia nayo maybe ni pin namba yake pale kwa comment section, cause wote mnamjua. Yote ambaye atachangamka na kile kidogo. Sijui majina italeta nini, but nitapin hiyo namba pale kwa comment section. So nikipin unaweza mpigia umjulie hali, umuulize kunaenda aje, what happened, then umtumie chenye utamtumia umsupport kwa sababu ya hospital bill. Guys, let me hope mmenielewa, cause mimi sina namna ingine ya kusaidia. Na turudi kwa mambo yetu ya kawaida. Guys, I can't imagine huyo ni Bravo. Bravo, kwanza mimi unajua nilikuwa nimekasirika wakati niliona walikuwa wameanza kuvuruga Bravo. Ah, baby, stop. Punguza sauti. Ilifika mahali niliona ilifika mahali Bravo wakaanza kumkejeli, ni kama wanamchekelea, ni kama hata si mtu tena. Mara Dave anasema ataenda jela. Ah, that part hata nikasema mimi kama ni hivyo hata si watch, cause nikiimagine Dave, not Dave, Bravo. Bravo ni mtu amekuwa akitumika na mambo na giza. Sasa ndiye amejielewa. Kama wale ambao wakuona ile speech ya live. Kijana very innocent, anaongea kwa upole, hata amini ni yeye, anaitisha msamaha na ako very ready. In fact he's amechange. Umeona amepewa jina Paulo, Paul. Hiyo ni jina yake sasa. Na ukiangalia Bravo, it's like ako na ile neema ama kibali ya kufanya nini? Sijui nitaita, ako na, wacha niseme ako na nyota ya utumishi. Ako na utumishi ndani yake. That's why shetani walikuwa wanamtumia. Unajua wewe shetani hawezi kutumia kama hauna nyota. Lazima ukuwe na nyota. Hiyo nyota ndio wanaiziba isiwake. But saa hii Bravo, I'm very sure, in fact kama saa hii atakuwa pamoja na mtumishi wa Mungu na afunguliwe channel. Hey guys, watu wote wataenda kujaa huko. Bravo ni mtu anaweza preach tena vizuri sana. Na leo hii, can you imagine Bravo alikuja mpaka studio kule kwa Senior Dave. Na akakuja mpaka na bomu akaekea Dave. Lakini leo hii wanakaa pamoja. Shetani ni mjinga. Hata katika kitabu ya John inasema aje, kazi ya shetani alikuja kuiba. Akikuiba anakuharibu, ukiharibika anakuangamiza. Alikuja kuiba, kuharibu na kuangamiza. Can you imagine alikuwa ameiba mawazo ya Bravo na alikuwa amemharibu kabisa. Amemharibu kiakili, kinini, yani kila kitu anamtumia. Then yenye ilikuwa imebaki ni angamizwe. That's why most of you people were like, Bravo uwawe, Bravo na iko kwa nini huyu jamaa bado hajauawa, mbona wanamspare? Can you imagine wangeua the innocent soul? Watu walikuwa wanasema Bravo uwawe, Bravo hastahili kuishi, Bravo wao nini nini. Saizi wanamtamani ladies. Nakwambia hata Bravo akifungua channel saizi 95% ni ladies.
95% watakuwa ladies, 5% ndio watakuwa men. Watu walikuwa wanasema uweni Bravo, saizi wanamtamani. Mwachane na Bravo tafadhali. Saizi inafaa jijue, ajue Mungu ni nani, akae ndani ya Yesu, anahitaji guiding and counseling. Story na mapenzi nao haita work. Hiyo ni kuongeza stress kwa wengine. Kitu ya kwanza, hata akiingia kwa mapenzi, anapea nini dem? Wanaongelelea nini? Jamaa jahil anahitaji counseling. Ikiwezekana aende kule kwa Apostle Joshua, akae huko like mwezi, hata hiyo inatosha mwezi, wamfunze mambo na Bible study, mambo na kuchange, mambo na kuokoka, venye anaweza preach, asijikute kwa ngori tena, na wamuhimize asirudi kule. Unaona Bravo we aliisha wakati alienda bank. Mimi nilijua hata akienda bank waende hakuna pesa watapata. Wakati walienda bank ikasoma 00, hapo ndiyo aliona maisha imeisha. Can you imagine shetani amekuwa akimfanyisha kazi hiyo miaka yote, hiyo miezi yote, hizo siku zote, alafu saa hizi ati anarudi kwa Mungu hana chochote, kumaanisha hata simu hana. Shetani kazi yake ni kukutumia, anakutumia vilivyo. Na alikuwa analia, mimi sijui shetani, mimi sidhani ni kama alikuwa analilia zile pesa, kulia alikuwa analia, amelia ni kama amekuwa akifanya kazi hiyo miaka yote, then anaenda up ati kila kitu azina chochote hakuna. Msisahau kule Tanzania ama ilikuwa Zanzibar. Kule Zanzibar alikuwa na nyumba na nyumba kubwa, ile nyumba yenye alikuwa anafanya uchawi na babu, na hiyo nyumba ikafungwa. So sijui ilikuwa ya kuhaya ama ilikuwa yake. Kumaanisha ukienda kule hiyo nyumba it's either kama ilikuwa yake watapata imechomeka ama haiko. As in imehama tu, nyumba inahama. Cause kwa spiritual world ya mashetani they can do anything. Since wanakunywa damu na wako na powers za kishetani, wanaweza hamisha nyumba. Hiyo nyumba wahamisha wapatie mtu mwingine. Then kuna hii nyumba walikuwa wanamulika, sijui ilikuwa area 1 ama 2 ama 3. Si mtu aende huko na kamera amulika aone hiyo nyumba iko ama ilichomeka ama ni nini ili happen. Cause guys, I can't imagine. But anyway, saizi kwa comment section kama unajua ni Christian, andika tu mambo ya kuhimiza huyu kijana at least amerudi kwa Mungu. Saizi ajue mambo na Mungu. Na hii kitu ni lesson. Nilisema wakati mna watch, hii kitu inafaa ikuwe ni lesson. Kama umekuwa ukipitia mambo kama haya, ndugu yako, dada yako, usihukumu, usimwangamizi. Maana ni si yeye. Kiumbe dhaifu kimekuwa kikitumika. Leo hii ona venye amekonda. Alikuwa anakaa ni kama hata ako 40s. Kijana mdogo, kijana anahitaji maisha. Kijana mwenye anajielewa vizuri, ana familia. Can you imagine hata kama familia ilikuwa inamuona, maybe hata alisacrifice wengine. Unadhani familia itamkubali? Wataamini aliokoka? Na akienda huko anaenda kuanza aje? Alitoka kwa boma na njia gani? Na aliangamiza wangapi? Alivuruga wangapi? Kama aliuza shamba ya kina Dave. Na sasa si kuuza shamba ya kina Dave, as in walifanya tu mambo mingi juu ni yeye bado ndiye alituma nani Chorea kuuza shamba ya kina Dave. So niambie wazazi wake aliwafanyia nini? But anyway, we are not here to judge, tumuombe achange kabisa na asiyefikiria kujoin kikundi yoyote inaitanishwa na uchawi ama kikundi mbaya inavuta bangi, kikundi ambayo watu hawana maisha. At least atembee kuanzia leo, atembee na Senior Dave na watu wa Mungu. Na I'm very sure Mungu ikiwezekana ajibu hii maombi yangu. Bravo asiende mahali. Senior Dave achange security, aeke nani? Aeke Bravo, then apatie Champe kazi ingine ikiwezekana, hiyo itakuwa better. Wasitume Bravo mahali pengine kazi. Hakuna kazi anaenda kufanya kule nje. Inafaa kuwa kwa Dave kwa mikono mpaka ile siku atakuwa sawa sawa, but saizi akiachiliwa guys, depression is real. Depression is real, anaweza jifanyia kitu. So guys, thank you so much for watching. Remember mwende msupport nani ule kijana, endeni msupport Dante. Namba naiweka pale chini kwa comment section. Ikiwezekana mpigie. Kama una msupport, kama unajua unamtumia kitu, usinini as in usitume kabla hujampigia simu. Make sure umempigia, umeongea naye, umemjulia hali, alafu mtumie chenye utamtumia, at least alipe bills za hospitali. Anyway, thank you so much. Mkuwe na Sunday njema.